Watu kama huelewi kitu unauliza. Huwezi ukabaki nacho mwenyewe kumbe kitu hukielewi. Lakini pamoja na hiyo, kama wewe ni mdau wa mpira, ni lazima pia utajihangaisha kama hao wengine wanaojihangaisha kutaka kujua. Lakini kanuni ziko wazi na kuna watu wa kamati ya mashindano wameweka kanuni kabisa ya kwamba wakitokea wamefungana, kwa sababu hiyo ni scenario ambayo wanajua wangekutana nayo. Hawakujua kwamba itakuwa hivyo, lakini inawezekana ikatokea hivyo, watu wakafungana. Unafanya nini? Unaona? Kwa hiyo iko hiyo, na kama unataka ufafanuzi zaidi, nadhani waone watu wa kamati ya tuzo, wao watakufafanulia zaidi.
Lakini kwa nini sasa mwenyekiti haiko wazi? Sababu tuna ligi zetu inabidi ijulikane kama leo tayari Fiston Mayele kwa sababu ya penalty hajapiga, yeye ni mfungaji bora. Imekuwa ni changamoto kwa wadau wengi.
Kanuni zote za tuzo umejisumbua kutaka kuzijua, ukafuatilia, ukanyimwa kupewa. Kwa hali hiyo ningekuomba umuone mwenyekiti wa kamati ya tuzo, yeye anaweza akakufafanulia. Lazima wameweka vigezo vyao, labda wameweka vigezo kwamba mtu hayo magoli aliyofunga yeye amefungaje, labda wana valuation yao ya hayo magoli, kwamba labda goli la aina hii pointi zake ni hizi, labda goli la aina hii pointi yake ni hii. Kwa hiyo kuna vitu nadhani wameviweka. Mimi sihusiki na hiyo kamati ya tuzo kusema.
Msimu umeonaje mwenyekiti wa bodi ya ligi?
Lakini najua kila kwenye shughuli kuna kiongozi. Kwa hiyo naona kwa kiongozi atakuwa anasifiwa zaidi, lakini mimi niseme ni pride ya Watanzania wote, tumefanya hiki kitu kwa pamoja, kulikuwa na utulivu wa hali ya juu na hatukupata misukosuko yoyote, hakuna timu iliyojitoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza salama katika utulivu huu.
Lakini kwa sasa tu kwa haraka haraka, labda kuna changamoto gani ambayo msimu huu unahisi labda wadau binafsi wamekulalamikia au wamekuambia kwa maandishi, kwa maana kiofficial, labda ilikuwa ni changamoto ambayo binafsi umeiona kwa msimu huu, japokuwa tumeona ni mmoja ya msimu bora wa ligi kuu?
Kulalamikiwa ukiwa kiongozi ni mujibu, lazima utalalamikiwa. Hakuna yule utakayempendezesha akaona kwamba wewe wako wachache watakusifu umefanya vizuri, wengine wachache watakulaumu, na wengine wako neutral tu, hawajui walaumu wasifie, maanake saa nyingine hawaelewi hayo maendeleo tunaoambiwa ni maendeleo gani, wengine hawaelewi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi si mtu wa mitandao, lakini mitandao michache niliyomo nimeweza kusoma nikaona watu na mawazo yao. Wengine wanatoa mawazo mazuri, wengine kazi yao wao ni kulaumu tu, wengine ni kwamba ndio maji moto maji baridi. Kwa hiyo sikupata malalamiko ambayo ya kusumbua sana, lakini kuna mengine yametokea baada ya kufanya maamuzi ya vikao hivyo vya uendeshaji na nini, matatizo yametokea, lakini wengi wanaelewa, wanasoma kanuni na wanaelewa kwa nini hiki kimeamuliwa hivi, lakini wengi wanafanya kusudi tu, wanajua kanuni ipo na inasema hivyo na maamuzi sahihi, lakini kwa sababu ya mapenzi au kwa sababu ya kutaka kucriticize tu, basi utakuta kwamba watu wanaandika hivyo, utakuta wakati wote. Lakini namshukuru Mungu kwamba nimeweza kukutana na watu baadhi wakiwa wengine hawakujui kabisa, lakini wakishajua wewe ni fulani, anaanza kushake hand na wewe na kukupongeza kwamba mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tukipata hicho tunafurahi kuona kwamba kumbe kazi yetu haiendi bure, tunayo kazi inaonekana.